Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Kwa ni ombi langu Watanzania tufike hatua
So it's my prayer. Our Tanzanians, we should come to a level
tusapoti kile kilicho cha kwetu,
to support what it belongs to us.
kama hayati rais wetu John Pombe Joseph Magufuli alivyosapoti na kuwa mzalendo wa taifa hili, na leo dunia yote inaijua Tanzania,
If our late President Magufuli, who supported all the world, knows Tanzania.
alivyosimama kwa ajili ya kutangaza rasilimali za nchi, utalii wa nchi, utajiri tulionao nchi, na heshima tulionayo, na miradi mikubwa ambayo tunaweza kufanya bila kuwategemea watu wengine wa nje.
When he stood up because to proclaim the wealth we have in this nation and all respect we have and big programs that we are going to do without depending on people.
Nataka niwaambie viongozi wa Afrika, huu ni wakati wa kuamka, viongozi kusimama kwenye nafasi zetu.
I want to tell you, leaders in Africa, it is time to rise up. All leaders, you should stand up in your positions.
Huu ni wakati wa kuamka, sio wa kutegemea tena mataifa ya Europe, sio ya kutegemea wazungu kuleta msaada, sio ya kutegemea mataifa na viongozi kutoka nje kutusaidia.
It is time to rise up and not depending on other nations. It's not about depending on white. You should not depend on nations and leaders in different nations.
Tumeanza kusaidiwa kuanzia nyakati za ukoloni mpaka sasa hivi.
We have started. We have been helped during the time.
Tusitegemee hiyo, inabidi tutengeneze watu wetu na tupate viongozi majasiri.
And those
Leaders of Africa, wake up!
Simameni,
Viongozi wa Afrika, ni maombi yangu kwamba waamke.
leaders in Africa, it is my prayer and my calling that you should stand up.
Mataifa mengine hayatupendi kiasi hicho.
Other nations, they don't like us. I want to tell you, there's a time you are going to remember my words.
Nawaambia, na ipo siku mtakumbuka maneno yangu. Viongozi wa Afrika, ni wakati wa kuamka na kujitetea taifa lako na kuitetea Afrika.
All leaders in Africa, it's time to rise up and fight for the nation and fight for Africa.
Sio wakati wa kuendelea kusubiria watu wengine waje kukutetea.
It's not time to continue to wait people from outside the country to come and fight for you.
Afrika ina hazina kubwa.
Africa, it has big treasures.
Afrika ina kila utajiri.
Africa has every wealth.
Viongozi wa Afrika tunatakiwa kuamka.
Leaders in Africa, you are supposed to rise up.
Viongozi wa Afrika tunatakiwa kujiamini.
Leaders in Africa, you are supposed to trust in yourself.
Viongozi wa Afrika tunatakiwa kutambua kilicho ndani yetu.
Leaders in Africa, you are supposed to recognize what you have inside the nation.
Viongozi wa Afrika tunatakiwa kuwa majasiri na kusimamia sheria na katiba za nchi zetu.
Leaders in Africa, you are supposed to be bold and stand up the laws.
Sifikirie
Don't think
mataifa mengine yanaipenda sana Afrika.
other nations, they like Africa.
Sifikirie mabara mengine yanapenda sana Afrika.
Don't think like they like Africa.
No.
Hapana.
Huu ni wakati wa kila kiongozi wa Afrika
It's the time of each leader in Africa
kuelewa thamani ya Afrika tulionayo.
to understand the importance and quality of Africa we have.
Kama ni Mungu, watumishi wakubwa wa Mungu, manabii wakubwa wa Mungu wako Afrika sasa.
If it's God, the servants of God, the prophets of God, they are in Africa right now.
Wako Afrika.
They are in Africa.
Baba yangu TB Joshua yuko Afrika.
My spiritual father, TB Joshua, is in Africa.
Pastor Chris yuko Afrika.
Pastor Chris is in Africa.
Adeboye yuko Afrika.
Adeboye is in Africa.
Oyedepo yuko Afrika.
Oyedepo is in Africa.
Manabii wakubwa wako Afrika.
The big prophets are in Africa.
Watumishi wakubwa wako Afrika.
The big servants of God are in Africa.
Huu ni wakati wa Afrika kuamini bara lao la Afrika kwamba lina hazina ya thamani, na Mungu atatushangaa kama hatutajua hazina tulionayo.
It's a time for Africa to believe, to understand that they have wealth that is of good value.
Mimi ninasema uwazi
I'm being open.
na nina confidence ya kusema hivyo.
And I have ujasiri of saying that, because that boldness is not mine.
Kwa nini? Kwa sababu huo ujasiri sio wa kwangu. Petro alikuwa ni mwoga,
Peter, he was very fearful.
alikuwa hawezi kuhubiri, alikuwa akitishwa na mkana mpaka Yesu.
He was not able to preach. He was being scared, and even he decided to refuse Jesus.
Anasema simjui. Wakamwambia Petro, mbona hadi tembea yako ni kama Yesu?
And he was saying, I don't know. He said, even your walk is like Jesus.
Akasema simjui mtu huyu.
And he said, I don't know this person.
Mbona usemi wako ni kama yeye? Akasema simjui mtu huyu.
Even how you talk is like Jesus.
Lakini baada ya Petro kujazwa Roho Mtakatifu, Biblia inaniambia hivi, Petro akasimama katikati ya umati wa watu na akahubiri Injili kwa ujasiri.
But after Peter being filled with the Holy Spirit, the Bible says this, Peter stood up in a big multitude and he preached the gospel with boldness.
Wanaume 3,000 wakaokoka.
And
Kwa ujasiri ninaosimama kuliambia taifa, ujasiri ninaosimama kuliambia Afrika, ujasiri ninaosimama kuambia ulimwengu, ni kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yangu na wala sitaogopa kusema ukweli.
so this boldness that I have to stand before you to tell the nation, this boldness I have to stand to tell Africa, this boldness I have to stand to tell the world, is because Holy Spirit is in me, and I'm not going to fear anything to state the truth, to speak the truth.
Ndio Maana hata Bwana aliposema kwa habari ya ujumbe mzito kama huo, sikusita kusema na sikusita kufanya matendo.
Because even when the Lord said about this heavy message, I was not afraid to say. I did not hesitate to say this message.
Ndio maana niliinua bendera na nikaishusha.
That's why I lifted up the flag and lowered it halfway.
Kwa mujibu wa sheria za nchi, kuinua bendera ya taifa na kuishusha ni makosa.
According to the law of the nation, to lift up the nation and to lower it down is a mistake.
Lakini ujasiri ule ni kwa sababu Roho wa Mungu anayekaa ndani yangu alisukuma mzigo ule.
But the boldness is because Holy Spirit of God that lives inside me